Tuongelee kuhusu uwekezaji wa buy and hold. Huu ni uwekezaji ambao kwa mtu ambaye una malengo ya muda mrefu. Kwa mfano unataka ununue crypto mwaka huu alafu unataka uze kuziuza, unataka uziuze 2030. So namna ya kufanya uwekezaji huu ni kwamba unakuwa na account ya exchange kama vile Coinbase na baadaye unanunua crypto zako. Baada ya kununua crypto unaenda kuzihifadhi kwenye wallet yako. Yeah. Kwa mfano Coinbase wana wallet, kwa hiyo unaweza ukanunua kwenye exchange halafu ukaenda kuzihifadhi kwenye wallet. So huu ni uwekezaji ambao una malengo ya muda mrefu. Kwa hiyo wewe usije ukajali kwamba bei inashuka au inapanda, wewe unanunua kwa malengo ya muda mrefu. Kwa mfano unaweza ukanunua Bitcoin leo tu kwa dola 400 kwa mfano, baada ya miaka 5 ijayo Bitcoin inakuwa kwa dola 60,000. Kwa hiyo hapo unajikuta kwamba umepata faida maradufu. Kwa hiyo ndio hiyo uwekezaji wa kununua na kuhifadhi kulingana kununua nyumba na kuuza ardhi. Na ndivyo unaweza ukanunua crypto zako ukazihifadhi kwa miaka ijayo unaiziuza crypto zako.